Katika video hii tunakwenda kutengeneza pini ambazo zinatumika kwa ajili ya kuleta sauti, yani kama vile waya ambao unaleta sauti kwenye speaker. Sasa ile pini yake ile ambayo ni hii hapa, hii ndio tunakwenda kuitengeneza. So very simple, kama unataka ujaribu ni hii hapa moja tu, sio hii hapa, hichi ni kitu kingine. So tunatengeneza hichi huku tu. Kama unataka ujaribu kabla sijakufundisha, unaweza ukapause video hii and then uka try and then at the end of the day ukaangalia mimi jinsi nilivyofanya. So yeah, tuanze. Hapa hivi kwanza nina reference mbili ambapo zote ninakwenda kuzichukua and then ninaziweka kwenye Blender. Okay, imekuja moja, so naifuata na nyingine ambayo ni hii hapa, naileta hapo hivi. Matokeo ya mwisho nataka yawe hivi, lakini natumia hii hapa kama vile kutengeneza tu hii pini hapa, ingawa of course hii hapa ina hivi vyeusi hivi kama vile vinavyotenganisha, vipo vitatu hapa hivi, tunavyo viwili. So yeah, hizi ni rangi tu, kwa hiyo sio issue sana, tutaviweka tu hapo hivi, ikiwa imekaa labda kwenye 3D cursor hapo hivi, and labda naweza nikai G and Y kwa ajili ya kurudisha nyuma kidogo, and then Shift and A, naenda ku add mesh, naenda ku add hapa inaitwa circle. Circle tunaenda kupunguza hizi vertices ziwe 12 peke yake, and then katika edit mode na press S na scale kana kwa kadogo namna hiyo, and then tena E kwa ajili ya ku extrude, and then katika Z axis, and then naishusha chini namna hiyo probably mpaka hapo, and then E tena na extrude mpaka kawe kadogo namna hiyo, and then na F na fill face, Alt na click hiyo edge hiyo ili ni select yote, and then E kwa ajili ya kuextrude na extrude mpaka hapa probably. So hapa hivi tunakwenda kutengeneza haka ka kwanza, lakini haka unaweza kuona kama vile kameingia kwa ndani hivi kamejichimba. So na sisi tunaenda kutengeneza hivyo hivyo kwamba kamejichimba kidogo hivi, and then yeah, and then ndo kametoka nje. So E and S namna hiyo, taifanya iwe nene kidogo, lakini iendane endane na hiyo ya chini. Naenda kupress G and Z na inua kidogo hapo, and then yeah, ukiangalia reference imeenda mpaka moja kwa moja kule. So E and Z mpaka hapa, probably mpaka hapo. Yeah, hii sasa naweza nikaidelete tu nikaleta hii hapa. Yeah, ikatuonyesha ikawa pembeni tu hapa, then ikatuonyesha kile tunachokifanya. G and Z probably tena kidogo mpaka hapa, and then E and S kwa ajili ya kuscale namna hiyo kwa ajili ya kutengeneza huu ukuta hapa hivi, and then E and Z mpaka hapa somewhere hapa hivi, yeah, hapa hivi, and then E and S tuna scale kuelekea ndani, kuelekea nje I mean, namna hiyo, and then E and S namna hiyo mpaka hapo kwa ajili ya kutengeneza haka keusi ka hapa, and then E and Z kwa ajili ya kutengeneza sasa hichi ambacho kitabeba nyaya na chenye kinakuwa something like this, and probably vimekuwa vinene sana, so nitachagua probably mpaka hapo, and then S, Shift and Z, and then yeah, probably iwe nyembamba nyembamba fulani, visiwe linene sana, yeah, na isiwe ndefu too much, probably mpaka hapa hivi inatosha. So E and Z mpaka hapa, and then na scale kidogo kwa ajili ya kutengeneza hiyo profile ya kule, and then E and Z somewhere hapa, E and S tuna scale kuelekea ndani, E and Z tunakuja ndani kidogo, sababu huko mwisho wa siku ni waya ndio unakuwa umetoka huko ndani. Ukiangalia kwa umakini hapa hivi ni kama vile kuna utengano fulani ambao upo kidogo unaonekana, so na sisi tunaweza tukaufanyia hivyo hivyo. So nikachagua nikashikilia Alt afu nika click nikapata hiyo edge loop nzima, and then V kwa ajili ya ku separate hiyo, and then tu nikaiingiza ndani kwa ku G and Z ili ingie ndani namna hiyo, and then nikachagua na hii iliyobakia na yenyewe nika press E kwa ajili ya kuextrude katika Z axis na yenyewe ikaingia ndani namna hiyo. Tutapata ka profile kazuri zaidi namna hiyo baada ya ku add subdivision surface, kitu ambacho ndicho naenda kukifanya sasa hivi. So nashikilia control na namba 2. So yeah, kama vile imeharibika, lakini kumbuka katika edit mode tunaenda ku tight is angle kwa ku hold control and R kwa ajili ya ku add loop cut. So na tight ya kwanza hii hapo juu na chini namna hiyo kwa ajili ya kutengeneza profile nzuri, na hapa control ni R tuna tight na hii hapa ya pili, pande zote mbili of course, na juu yake upande wake wa pili control ni R na nyingine inashuka namna hii. So yeah, control ni R na nyingine inaenda juu namna hii, control ni R So mpaka sasa hivi unajua kufanya vitu kama hivi ambavyo ni vitu vidogo vidogo vinajirudia rudia, nimerudia rudia mara nyingi sana kuvifanya ndani ya Blender. So kitu ambacho unaweza ukafanyia mwenyewe tu. So na hapa hivi, na kwa sababu hii imeelekea ndani na ile ya ndani na yenyewe naiwekea hivyo hivyo, so na tight kama hivyo. Na sijajua kama ni tight yenyewe au sio yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukachagua hii hapa kwa ku press L kwa maana kuchagua yote, and then H kwa maana kui hide, and then control L, control and R, and then yeah, ukaislide kuelekea chini namna hiyo. So control R na huku pembeni ukapa tight namna hiyo, control R hapa hivi tukaishusha. Of course ilikuwa juu nikaishusha, ulikuwa uioni. Yeah, namna hiyo. Na hapa tunaendelea control R, control R, control R, control R and slide namna hiyo. So Alt and H ku unhide kile ulicho kihide, and then right click shade smooth, itakuwa smooth namna hiyo. Hapa hivi tumeona kwamba kwenye reference yetu kuna hivi vyeusi vitatu. So hivyo tunaweza tukavi add tu 1 2 3 namna hiyo. Yeah, labda tuanze kimoja kimoja, cha kwanza ambacho kipo huku karibu na chini hapa, somewhere hapa hivi, and then cha pili na cha tatu itakuwa somewhere hapo hivi. So nikienda katika edge selection mode hapa, au bonyeza namba 2 and then alt click here hapo, hold na shift, alt pamoja na shift, click ya pili na ya tatu, control and B. Kazi ya bevel hapa na penyewe sio kwamba tunatengeneza bevel, ila tu tunatumia hiyo tool kutengeneza hiyo mistari miwili namna hiyo. So ukizungusha unapata zaidi, lakini so mimi nataka miwili tu, yani namna hiyo. So kwa ajili ya kutengeneza rangi ambazo zitakuwa ndio zinatenganisha hivyo vyeusi. Probably labda ni miembamba sana. Control B, yeah, something like this. Hapo naweza nikaiscale ikawa ndogo. Hii reference naweza nikaifuta and then nikairotate nyuzi 90 and then yeah, ikaenda kukaa hapa mbele ya speaker namna hiyo, something like this. And katika surface GNZ hapo hivi, na probably isizibe mazuri tuliyoyatengeneza bwana eh. So yeah, tunaweza tukaiweka hata hapa hivi upande huu hapa, so G somewhere hapa kwa sasa, lakini ukifika muda wa kulenda tutaiweka vizuri. So namna ya kutengeneza waya, unaweza ukatumia curve namna hiyo, yani ukaja tu hapa ukachagua hiyo loop cut nzima kwa kuhold alt and then shift and S, ukasema cursor to selected, ukaenda katika object mode ukasema shift and A, ukasema unaenda kwenye curve, njoo mpaka kwenye path ku add curve ya path hapa, ichague hii hapo na yenyewe ipo hivi. Ukienda katika edit mode nikwambia kwamba hizi sio vertices, lakini kama vile ni vertices, lakini ni points ambazo ndio zina control hiyo curve, ipo smooth namna hiyo. So ichague yote and then G X namba 2, yani na move katika X axis namba 2, yani Blender units 2, kama vile ni mita 2 niseme. So yeah. So imekaa hapo, tunaweza tuka control sasa curve yetu, au huu ndio kama vile wire popote pale ambapo tunataka uende. So let's say kwamba hapa hivi ulikuwa hivi. Okay. Unakachagua and then unaweza uka move vile unataka. So labda nikipress E baada ya kuchagua point ya mwisho, naweza nika extrude namna hiyo, nikaupinda tu vile ambavyo nataka, labda umejipinda pinda kabla ya kwenda kwenye source ambako sauti ndiko inakotokea. So hapa hivi ili pakae vizuri, nikiwa bado katika edit mode na penyewe naenda ku press E na extrude, lakini inaelekea ndani namna hii. So labda katika top view naelekea ndani namna hii hapa hivi. Lakini unaweza kuona kwamba original curve yenyewe inajaribu kujismooth, kwa hiyo inakaa vibaya. So ili ikae vizuri, unaweza ukachagua hizi vertices mbili and then uka right click ukasema subdivide hapo hivi, ukapata nyingine, au pia ukachagua hii na hii ukasema right click uka subdivide and then ukachagua hii hapa kwa ajili ya kuileta hapa karibu, kama vile una tight, kama vile ambavyo huwa tuna tight tukiwa na ile subdivision surface, ili ikae vizuri namna hiyo. So hapa hii ni curve. Ukija hapa unaweza ukaona kwamba kuna properties zinazohusiana na hii curve. Zote hizi tutakuja kuziangalia huko mbeleni kama nilivyokuahidi, lakini kwa sasa hivi njoo hapa kwenye geometry and then ongeza depth yake. Hapa kwenye depth ongeza kidogo iwe nene nene. So kwa sababu ndio wire, so utakuwa labda mnene Huku ukiangalia huku nakojaa hapa hivi. So labda kwangu mimi 0.040 au 39 inatosha kabisa. Labda nikienda katika edit mode, labda nirudishe hii kidogo ikae namna hiyo, itakuwa nzuri zaidi. So yeah, huo ni waya tu umekaa namna hiyo. And then yeah, una conclude tutorial hii na tutauacha kama ulivyo. Tukutane katika video inayokuja. So yeah.